Yes, bana, ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amekuja na tamko kwa mashabiki wa Simba pamoja na wadau wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina yake na CEO Barbara Gonzalez. Kama jinsi ambavyo tunajua, wakati ambapo Simba Sports Club ikijiandaa na ile dabi ya Kariakoo dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans mnamo sikukuu ya Idi, kulitokea sintofahamu baina ya CEO wa Simba pamoja na ofisa habari Haji Sunday Manara kutokana na tuhuma ambazo zilitolewa na Manara, ikiwa ni kumshutumu yeye na mambo mbalimbali ikiwemo mahusiano yake yeye na wadhamini wakuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na wazungumzia GSM. Zikatolewa tuhuma nyingi sana kupitia voice note ya Haji Manara ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii na kupelekea vurumai kubwa sana kuweza kuibuka, na hatimaye Manara mwenyewe akasema hatozungumza tena mpaka pale ambapo dabi ya Kariakoo itaisha, mchezo wa fainali ya kombe la Azarsports Federation Cup, na kisha siku ya Jumatatu, siku ya leo tarehe 26 mwezi huu Julai mwaka 2021, aliahidi ataitisha press conference na kuzungumza na waandishi wa habari juu ya vitu vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea nyuma ya pazia baina yake yeye pamoja na CEO Barbara Gonzalez, lakini pia mambo mengine ambayo yanaendelea katika klabu ya soka ya Simba. Watu wengi wakapay attention baada ya fainali kumalizika kwamba ni kipi kitakuja kutoka kwenye kinywa cha Haji Sunday Manara, lakini surprisingly hajafanya hiyo press conference siku ya leo, na ye mwenyewe amekuja na tamko ama amekuja na ujumbe wa kwa nini hajaweza kufanya press conference hiyo. Akieleza hayo kupitia mitandao yake ya kijamii, Manara ameandika, kuanzia siku ya Jumatano hadi leo ndizo siku nilizoongea na simu nyingi zaidi na kwa muda mrefu pengine kuliko siku zote za maisha yangu, lakini WhatsApp na DM ilikuwa balaa hapo, usiulize SMS na emails. Yes, kila mmoja akiniambia lake. Kiukweli nimewasikia, na kama binadamu acha tungoje asili ichukue nafasi yake. Mwenyekiti wa Simba HQ Faruk Baghoza TSN, mbunge na mwanachama wetu maarufu Mheshimiwa January Makamba, makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again, ambao tumefanya conference calls nyingi na wote wengine nimewaelewa. Sitaongea lolote kwa sasa, nikiamini katika maslahi makubwa ya Simba, timu ya maisha yangu. Kapteni wangu John Bocco, always naamini katika wewe linapokuja nahodha wa mfano. Tuliongea nikiwa katika bad mood, lakini na saa zako na kwa heshima ya jana ninakataaje kwa mfano kukusikiliza. Washabiki wote wa Simba na waandishi mliokuwa na hamu na press yangu, I'm sorry, acheni ibilisi aepukwe, ngoja tusubiri mchanga wa pwani. Kimsingi nimemaliza, sina lingine ila walioumia kwa ajili ya Simba again, poleni na samahani. Kwa wale akina Esie niwaambie tu ndoo ya maji haijazwi upepo, afwan. Akaweka alama za kutoa shukrani. Akimaliza hivyo Haji Sunday Manara kwenye page yake ya Facebook, lakini pia kwenye page yake ya Instagram. Ukipitia vizuri ujumbe wake huo, ameomba radhi pale chini mwisho kwamba ameomba radhi kwa yote ambayo ameweza kutokea, lakini pia kwa wale ambao wamekwazika, ama akimaanisha kwamba kuna watu ambao sauti ile ambayo ilivuja imewakwaza kwa namna moja ama nyingine, akiwemo CEO Barbara Gonzalez, pengine atakuwa amekwazika na hilo, basi ameomba radhi. Mashabiki wengi wa Simba ambao walionekana kumtapika Manara kwenye social media wakisema pengine anatumiwa na upande wa pili kuweza kuihujumu timu hiyo, kuvujisha sauti zile wakati ambapo timu inaelekea kwenye fainali, ilikuwa ni kitu ambacho hakijawapendeza mashabiki wengi. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wameombwa samahani hapo kwenye statement hiyo ambayo ameitoa Haji Sunday Manara. Lakini mwisho wa siku tunabaki kwenye uhalisia kwamba vile ambavyo vilivuja kwenye sauti ile ya Haji Sunday Manara paka kutokwa na machozi ni vitu ambavyo ni sensitive sana, ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe kazi, sambamba na vile ambavyo vilizungumzwa kwa upande wa Simba akizungumza Zakaria Hans Poppe ambaye yeye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya soka ya Simba. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa viangaliwe ili kwenye mbele ya safari huko kusije kukatokea tena mambo kama haya ya kuweza kucollide baina ya wafanyakazi ama watumishi wengine katika klabu ya soka ya Simba. Alivyovizungumza Manara, ina maana vinabidi vifanyiwe kazi ili kuepuka migogoro binafsi ambayo inaweza kutokea. Lakini Alivyovizungumza pia Zakaria Hans Poppe kuhusiana na swala la mkataba ambao Manara mpaka hivi sasa hajasaini wa kuitumikia klabu ya Simba, na vyenyewe ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe kazi sambamba na vile ambavyo alivitaja kuchagua mabwana wa kuwatumikia, kwa sababu imeonekana Manara anatumikia mabwana zaidi ya mmoja, akitumika Simba kama msemaji, akitumika huko kwingine kama brand manager, lakini kote huko ambapo anapata deals ni kutokana na kofia kubwa ambayo anaivaa akiwa kama msemaji wa klabu ya soka ya Simba. Leo hii endapo akivuliwa kofia ya usemaji, pengine huko kwingine ambapo anapata brand deals kunaweza kusimpe tena hizo nafasi kutokana na kofia hii kubwa ambayo anaitumikia katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo kama maoni ambayo aliyatoa Zakaria Hans Poppe, pengine anatakiwa kuangalia brand ipi kubwa kuliko zote ambayo anatakiwa kuitumikia. Kama ni hizo nyingine fine, aende akatumikie brand hizo nyingine, lakini kama ni Simba Sports Club basi awe committed kuitumikia Simba kama jinsi ambavyo wafanyakazi wengine wapo committed kuweza kuitumikia Simba, au kwa maslahi tofauti ambayo atakuwa ni nje ya utumishi wake ndani ya Simba ama yatakuwa na athari yoyote ndani ya Simba, yawe specified, yaelezwe hiyo contractual relationship, yani mahusiano ya kimkataba baina yake na hao wengine ambao wanataka kumtumia kwenye maslahi yao, ili iweze kuepuka migogoro kama hii ambayo imeweza kutokea hivi karibuni, na awe yuko katika mkataba rasmi na klabu ya soka ya Simba ili aweze kuwajibika ipasavyo kutokana na mkataba wake unavyosema, lakini pia aweze kutumikia vizuri mkataba wake kutokana na jinsi ambavyo anafanya kazi katika kikosi cha Simba. Ni mambo ambayo mimi nimeweza kuyaona kutokana na andiko hili Haji Sunday Manara amelitoa na jinsi ambavyo ilitokea pale nyuma na changamoto zilitokea kwa sababu ya hivi vitu ambavyo nimeweza kuvieleza, lakini pia vitu ambavyo viliweza kuonekana wazi wazi bila kuwa na shaka yoyote kutokana na jinsi ambavyo mambo yaliweza kwenda huko mbele. Ni fight ama ni ugomvi ambao ama ni kurushiana maneno ambapo kulikuwa hakuna maslahi yoyote kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, na sana kulikuwa kunatoa mwanya kwa wapinzani kuweza kuangalia namna gani ambavyo taasisi inaweza ikawa weak, inaweza ikawa na madhaifu fulani fulani kutokana na vitu kama hivi ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye social media. Kwa hiyo kusolve matatizo haya kimfumo zaidi, kusolve matatizo haya rasmi zaidi, official zaidi, kutaweza kuepusha hizo weakness ambazo zilikuwa zimeonekana na zikageuka kuwa strength kwa wale ambao wanataka kujaribu ukubwa na jinsi ambavyo taasisi ya Simba inaweza kufanya kazi yake. Hayo ni maoni yangu. Naomba nikupe wewe nafasi kwenye comment section hapo chini na wewe unieleze ujumbe huu ambao Haji Sunday Manara ameweza kutoa katika page yake ya Instagram pamoja na Facebook. Unahisi ni sahihi sasa kwa Haji kuweza kuomba samahani, lakini pia kwa upande wa Simba unahisi wanaweza kumsamehe Manara na kurejea kama zamani?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.